Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, leo ikiwa ni siku ya Jumapili, Mei ya tarehe 17 mwaka 2020, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, napenda kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Basi leo tunafungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba bilioni 1 JPM vigogo matumbo joto tu, Mwakyembe afunguka TAKUKURU kuanzia hapa. Okay, naam, hapa sema kama Simba Sports Club yageukia mabeki wawili. Okay, hapa sema kwamba Sancho pasua kichwa, usiombe watu wakajua anashinda, ana shida, utakomaa na ndivyo ilivyo kwa naam. Habari zaidi tutapata katika ukurasa wa 19 kuhusu huyo striker nani Sancho. Hapa sema kama Ndemla ajibu, someni ujumbe wenu. Okay, Ndemla anajibu Simba yaizunguka Yanga Sports Club kimafia kupindua meza kwa Mgana. Okay, mambo ya michezo na burudani. Tukiwa nyuma katika Mwanaspoti huku kurasa za nyuma inatujuza kwamba kwani vipi Ronaldo akikutaja tu kuna mawili yatatokea. Ronaldo akikutaja tu kuna mawili yanatokea. Basi tukiwa na magazeti ya kimichezo na burudani, tuende katika Hard News. Gazeti la Mwananchi kurasa za mbele kabisa kimataifa inatujuza kwamba Ufaransa yamkamata mfadhili wa mauaji Rwanda. Okay, mahubiri ya Jumapili inasema kwamba utashiba mema au mabaya kwa maneno ya kinywa chako, usijitamkie laana. Taifa zaidi tutapata katika ukurasa wa 7 mahubiri ya Jumapili. Okay, Kenya yafunga mpaka wa Tanzania na Somalia ni baada ya maambukizi ya corona kutoka nje ya nchi kufika 166 ndani ya wiki. Okay, bodi ya sukari yatangaza bei mpya elekezi mikoa 8. Okay, naam, gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Borussia yaanza kwa kuinyuka Socha hiyo Schalke 0-4. Aha, Dr. Mwakyembe awataka wajumbe kamati AFCON U17 kuisaidia TAKUKURU. Naam, gazeti la Mzalendo siku ya leo ya Jumapili kurasa za mbele hapa leo hijiri kabisa hapa inatujuza kwamba wabunge 10 Chadema wazitema posho, ni waliokuwa wamesaini fedha na kutoweka bungeni. Kisha Spika Ndugai akawabana wazirejeshe mara moja. Wasomi wahoji mantiki ya uamuzi wa kujitenga siku 14 na kurejea tena jumba lile lile wanalodai lina virusi vya corona. Okay. Mbwa kachero wa polisi afa melini akifanya uchunguzi ni iliyokuwa na sehemu ya mafuta ya kampuni ya GBP na Oryx. Okay, CCM yatambia mafanikio ya Tanzania kimataifa vita ya COVID-19. Gazeti la Mzalendo kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Babu Seya avunja ukimya. Babu Seya avunja ukimya. Kifaa polisi cha mtaja Ditram Nchimbi. Kifaa polisi cha mtaja huyo Ditram Nchimbi. Naam, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele kabisa siku ya Jumapili hapa inatujuza kwamba dunia yazidi kumwelewa Dr. Magufuli. Okay, aua mama mzazi kwa shoka na kunywa damu. Oho. 51 mbaloni kwa ulanguzi wa sukari. Mvua ya ua 11 Morogoro. Na hapa sema kama wabunge 15 wa Chadema wasalimu amri kwa Ndugai. Aha, gazeti la Habari Leo kwa sasa nyuma hapo pande michezo na burudani linatujuza kwamba TFF yajitoa pesa za JPM. Okay, Kitale aonesha nyumba yake mpya. Habari zaidi tupate katika ukurasa wa 21, bwana Kitale huyo. Borussia Dortmund yarudi na moto. Wadau klabu zisitegemee TFF kukabili ukata. Aha, wadau wa klabu hao. Aha, basi tuangalie gazeti la Mtanzania. Mtanzania ili fikra ya kinifu siku ya Jumapili kabisa hapa kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba vita ya corona Tanzania yapambana kidiplomasia. Kenya yafunga mipaka yake na Tanzania. Okay, hapa kwa chini nasema kwamba mvua ya ua 11 Morogoro. Aha, ndani hapo wanasema mambo ya kuzingatia ili upendeze. Aha, hapo habari picha hapo. Tugeuze nyuma gazeti la Mtanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za upande wa michezo na burudani. Hapa najuza kwamba email nilimtaka Zahera huyo nikaletewa pepe. Email huyo nilimtaka Zaha nikaletewa pepe. Hapa nasema kwamba Yanga yatamba kutikisa. Yanga yatamba kutikisa. Mbrazili awakumbuka mashabiki Simba. Aha, okay. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa. Hapa inatujuza kwamba kwenye habari, Mo Dewji amwaga barakoa kwa madereva wa bodaboda. Taarifa zaidi tutapata katika ukurasa wa 9. Kwenye habari hapa nasema kama wajane Dodoma wapewa msaada. Kwenye michezo, Julio awachana wachezaji wa kibongo. Na bado tuko na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa. Siku ya leo inatujuza kwamba Kenya yafunga mpaka na Tanzania pia na Somalia. Rais Kenyatta aeleza sababu itadumu kwa siku 30, serikali yatoa neno. Okay, hapa inatujuza kwamba mahakama yatupa kesi ya kikatiba. Mahakama yatupa kesi ya kikatiba. Habari za wanawake zapigwa debe. Okay, na hapa sema kwamba wakaa vijiweni wilayani Kibiti watangaziwa kiama. Wakaa vijiweni wilayani Kibiti watangaziwa kiama. Wafanyabiashara wakamatwa kwa kupandisha bei sukari. Okay, hapa sasa kwamba Maalim Seif ataka Zanzibar ifungwe. Maalim Seif ataka Zanzibar ifungwe. Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba kocha Julio awachana wachezaji wa kibongo. Hapa anasema kwamba Wolper kumdhalilisha aliyemuibia dukani. Jarkin Wolper anasema kumdhalilisha aliyemuibia dukani. Taarifa zaidi tunapata katika ukurasa wa 21. Okay, wanawake wahimizwa kujitosa ukocha. Wanawake wahimizwa kujitosa ukocha. Hapa anasema kama Mavugo atamani kukiwasha Yanga. Aha, Mavugo huyo atamani kukiwasha Yanga. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku ya Jumapili kabisa tulivu. Naam, nawatakieni mfungo mzuri na mwema wa mwezi wa Ramadhani mtukufu, tuweze kumaliza vizuri na tuweze kuliombea taifa na dunia nzima kutokana na hili gonjwa na hili janga la corona, bila kusahau kuepuka sehemu zenye misongamano na safari zisizokuwa za ulazima. Kikubwa zaidi ni kustay safe at home. Kama kuna nafasi au dharura ambayo haikupasi mpaka utoke, basi tulia sehemu moja, basi tuweze tutathmini. Kikubwa tu kuvaa barakoa na kunawa mikono, basi na kuweza kuliombea taifa. Na watakieni Jumapili njema iliyo tulivu na asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.